Yako huyu. Ha? Mnafanana changamoto.
Who is he to you? You have same challenges.
Mnafanana nini? Changamoto. Ndio maana nimekuuliza nani yako huyu.
That's why I asked you who he is.
Mnafanana changamoto.
You have same challenges.
Kila mmoja anapoamka analalamika mgongo.
Everybody complains of the back.
Ha?
Ndiyo nabii.
Ha?
Ndio nabii.
Kila anayeamka analalamika mgongo.
Always complain of the back.
Nisikilize.
Listen.
Mmekuja hapa sio kwa bahati mbaya.
You have not come in bad luck.
Sawa nabii.
Sawa?
Sawa nabii.
Sio kwa bahati mbaya.
Sawa sawa nabii.
Not in bad luck.
Mungu atakwenda kuseti kila kitu sawa sawa kwenu.
God is going to set everything.
Amina, amina. Amina.
Kwa sababu ninaona Mungu katika store yake saizi anachukua diski.
I see God in his store.
Unajua diski?
He's taking a disc.
Ndio.
Diski, pingili ya mgongo.
Ndio.
Anaiweka kwako, anaiweka kwa huyu.
He's putting to you and you.
Amina, amina, amina.
Ah?
Amina. Amina baba.
Amina.
Daktari alikuambia nini hospitali?
What has the doctor told you?
Naam.
Daktari.
Kwamba pingili zangu za mgongo hapa chini zimesagika. Nilishakwenda mpaka India
That my back discs are torn.
Umeshaenda mpaka India.
mara mbili.
I've went to India.
Kuna kitu kingine ambacho kinakupa shida.
There is something that is making you problems.
Usiwe na wasiwasi nacho.
Do not consider it.
Sawa sawa.
Sawa, ni cha ndani sana.
Sawa sawa.
It is inner.
Hata mama anakuwa na wasiwasi wakati mwingine.
Amen.
Cha ndani sana.
Even your wife,
Amina.
Amina, amina nabii.
Kiko hapa.
it is here.
Usifanyie operation.
Do not be operated on.
Amina nabii.
Sawa nabii.
Usifanye nini?
Operation.
Operation. Hiki kitu huwa kinawapata watu kuanzia umri wa miaka 60, 70 kwenda juu.
Get people from 60 years to 70 years.
Na miaka 60 nabii.
Kinahusiana na mkojo.
Sawa sawa.
It is of the urine
Ha?
Kabisa kabisa.
problem.
Na miaka 60.
Ha?
Na miaka 60 sasa hivi.
Una miaka 60 sasa hivi.
Ndio.
Unajua nani prostate cancer? Ha?
Do you know prostate cancer?
Kabisa kabisa nabii. Ni kweli.
Unajua?
Ni kweli naifahamu. Kwa sababu daktari wangu alishaniambia, actually alikuwa anataka nifanye operation wakati wowote kuanzia sasa.
Hiki ndicho ninachokwambia.
That is what I'm telling you.
Usifanyiwe operation.
Do not be operated on.
Amina, amina.
Amina.
Usikubali operation yoyote.
Do not accept to be operated on.
Amina nabii.
Mgongo wako
Your bed, that is,
Ndiyo.
ninaouona na wa mume wako
Ndiyo nabii.
and your husband.
sio hali ya kawaida.
It is not normal.
Ndiyo nabii.
Sio hali ya kawaida.
Kawaida. Ndiyo nabii.
Ni adui alitoka kuzimu.
The enemy came from heaven,
Amen.
Alikuwa anataka awafute kwa siku moja.
wanted to wipe you.
Leo narudisha ubaya wake juu yake mwenyewe.
Today I'm returning his evil to him.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
1, 2, 3, 4, 5. Huu mstari hapa, huu mstari hapo katikati. Ninachozungumza na huyu baba huo wa nyuma, sawa?
What I'm speaking with this man, the back line, there is one there, has the same challenge.
Kuna mmoja hapo ana challenge hii. Ha?
Ni kweli nabii, ni kweli nabii, ni kweli nabii, ni
Ha?
It is true, prophet.
kweli. Prostate.
Ha?
Nina prostate.
He has prostate cancer.
Amina.
Nisikilize.
Listen, listen.
Nisikilize. Huwa siigi vitu, sawa?
I do not copy.
Ninafanya kile ambacho Mungu anaonyesha kufanya, sawa?
I do what God tells me to do.
Wewe unafanana na changamoto na huyu baba hapa.
You have the same challenge.
Amina, amina.
Sogea hapa. Amesha kiti hapa kwa sababu upako uko hapa.
The anointing is here.
Naomba mrelax.
Just relax.
Mfanye nini? Mrelax kwa sababu sioni mauti mbele yenu.
I do not see death before you.
Ndio.
Amen nabii, amen.
Asante nabii. Asante, amina. Amina.
Sioni kifo mbele yenu.
I do not see death before you.
Amina, amina.
Sawa?
Amina.
Sawa nabii.
Na nikisema mrelax, mrelax.
When I say relax, relax.
Amen.
Naomba imani aliyokuwa nayo pastor kutoka Kenya
The faith with the pastor from Kenya,
Amina.
mpaka unasababisha mtu aliyoko mbali kuponya kansa
who made someone healed of
Amina.
kwa Mungu wa Prophet Suguye.
cancer by the God of Prophet Suguye.
Nataka imani hiyo ya kwenu iongezeke.
I want that faith to increase.
Amen. Amina, amina baba. Amina. Amina baba.
Mkisha ingia nyumbani kwa baba yangu humu ndani,
When you come to my father's
Amen.
hii sio nyumba ya Suguye, ni nyumba ya baba yangu aliye juu mbinguni.
house, this is not Suguye's house. It's my father's house is in heaven.
Amina, amina, amina.
Baba yangu anaona mambo yote mlio nayo.
Father sees all things that you have.
Amina baba.
Biashara, biashara. Uchumi, uchumi.
Amen.
Nyie mna matatizo gani?
Amen. Amen.
Amina, amina. Amina baba.
Amen.
Amina. Amina.
Uchumi, uchumi. Ah.
The people are exclaiming and calling upon Jesus' name. They are calling Jesus, Jesus, Jesus.
Amen. I want to tell you something. God is aware with your problem. Nanisikia?
Yeah.
Nataka niwaambie Mungu anajua mnalolipitia.
God knows.
Anajua changamoto yenu.
He knows your Today is the end of it.
Naitangazia leo ndio mwisho.
Ndio, amina, amina baba. Amina.
Popote ulipo, maisha yako yabadilishwe leo.
Wherever you are, your life should be changed today.
Shalom, karibu tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Salome Mija Bundala, natokea Bunju.
Mama Salome, tumeweza kuona Prophet Nicolas Suguye ameweza kutoa unabii juu ya maisha yenu ukiwa wewe uko na mwenzio. Natamani kusikia kile ambacho baba ameweza kuwatabiria siku ya leo.
Baba Prophet ametutabiria kwamba sisi matatizo yetu yanalingana ya kusagika kwa diski, na kila siku tunapoamka asubuhi huwa tunalalamika. Ni kweli, tukiamka asubuhi mimi nalalamika na mwenzangu nalalamika, tunapata maumivu hayo kwa sababu ni ya muda mrefu.
Nani yako huyu? Ha? Mnafanana changamoto.
Who is he to you? You have same challenges.
Mnafanana nini? Changamoto. Ndio maana nimekuuliza nani yako huyu?
That's why I asked you who he is.
Mnafanana changamoto.
You have same challenges.
Kila mmoja anapoamka analalamika mgongo.
Everybody complains of the back.
Ndio nabii.
Ha?
Ndio nabii.
Mmekuwa na hiyo changamoto ya mgongo.
Tuna changamoto ya mgongo muda mrefu. Kama mimi nilianza kama 2013, nikaja nikaugua, nikaenda hospitali Muhimbili, nikaenda Kinondoni Besta, nikaenda kupata kipimo, nikaambiwa kwamba diski zangu ni zimesagika. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba kurudi kwa daktari, akanishauri uzito wangu ni mkubwa, kwa hiyo akaniambia natakiwa nipunguze uzito. Nikipunguza uzito ndo diski ndio salama yangu itakuwa nani, yani matatizo yangu yataisha. Kwa hiyo akaniambia namna ya kula chakula, lakini nikaendelea hivyo, nikawa nimefuata masharti hayo. Na katika kupunguza uzito nilikuwa napunguza, lakini sikufikia pale aliponiambia nipunguze, kwa sababu nilikuwa na 118, akaniambia nifike 90. Kwa kweli nilikuwa sifiki 90, nafika 108. Kwa hiyo nikawa bado nasikia maumivu yanaendelea.
Wakati anawatolea unabii mlikuwa mnajisikiaje? Kwa sababu ametaja kitu kile kile ambacho kinawasumbua.
Kwa kweli nilijisikia vizuri, kwa sababu kweli tumeamka asubuhi yeye analalamika, mwenzangu na mimi nalalamika, mpaka tumekuja hapa. Hata kusimama pale nilikuwa najitahidi tu kusimama kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu, lakini baada ya Prophet kuwa ametutabiria kile kitu ambacho ni kweli kiko sahihi, nikawa nasikia tu maumivu kama yamekata.
Yamekata.
Yamekata. Kwa hiyo nikajisikia nimepona, nikamshukuru Mungu na kusema asante.
Kwa hiyo tangu wakati baba akiwa anaongea na nyinyi, yale maumivu ambayo ulikuwa unasikia akawa amekata kabisa.
Baada ya kuwa naongea kwamba sasa maumivu haya yaishe, kwa kweli nilijisikia amekata mara moja, nikashangaa.
God is aware with your problem. Nanisikia?
Yeah.
Nataka niwaambie Mungu anajua mnalolipitia.
God knows.
Anajua changamoto yenu.
He knows your Today is the end of it.
Naitangazia leo ndio mwisho.
Ndio, amina, amina baba. Amina.
Nikamshukuru Mungu.
Unaamini ya kwamba umepona kabisa na hilo tatizo halitakurudia tena?
Mimi naamini mbele ya nabii kwamba nimepona na silihitaji tena linirudie.
Hongera sana na Mungu wa babangu Nabii Nicolas Suguye aendelee kutunza muujiza wako. Shalom, karibu tuambie jina lako, unaitwa nani na mnatokea wapi?
Shalom, naitwa Charles Walo, natokea Bunju.
Natamani kusikia kile ambacho Prophet aliweza kusema na nyinyi siku ya leo.
Prophet ametutolea unabii kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwa zitukabili kwa muda mrefu, changamoto za kiafya, hususan matatizo ya mgongo.
Nani yako huyu? Ha? Mnafanana changamoto.
Who is he to you? You have same challenges.
Mnafanana nini? Changamoto. Ndio maana nimekuuliza nani yako huyu?
That's why I asked you who he is.
Mnafanana changamoto.
You have same challenges.
Kila mmoja anapoamka analalamika mgongo.
Everybody complains of the back.
Ndio nabii.
Ndio nabii. Nafikiri miaka ya 2010 mwanzoni niliwahi hata kwenda India mwaka 2012 na 2013. Lakini nilipokwenda India mwaka 2012, madaktari walitaka kunifanyia operation. Lakini bahati nzuri kule operation haifanywi bila kujadili, bila kukubaliana. Mimi nilisikia Roho wa Mungu aniambia sihitaji kufanyia operation. Sijafikia hatua hiyo. Kwa hiyo nikapata tu matibabu ya kawaida, walinichoma sindano, baadaye wakaniambia nirudi baada ya mwaka mmoja kwa ajili ya review. Kwa nilikwenda baada ya mwaka 2013 kwa ajili ya review, wakanipima, wakasema tatizo bado lipo, na akawa na insist kwamba ili kusudi tatizo liweze kuishi kabisa tunahitaji kufanya operation. Bado mimi nilikataa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ananiambia kwamba nahitaji kupasuliwa wakati ule, na niliona kwamba sehemu ya mgongo ni sehemu sensitive, sio kitu cha kuchezea ovyo ovyo. Kwa hiyo nilikataa, lakini ni kumbe Roho wa Mungu ndo alikuwa ananiambia hili jambo hapana, ufumbuzi wako utapatikana baadaye. Ndio. Nimeshangaa sana baba alipozungumza specifically tatizo lenyewe wakati sisi hatukusema. Ni shida, ni kwa kweli nimeshangaa. Na sasa hivi sisikii maumivu. Maumivu wakati nimekaa kwenye kiti, wakati baba anaingia, nilikuwa bado nayasikia, lakini baada ya kuzungumza na mimi yakawa yanapotea, lakini taratibu. Sasa hivi siyasikii.
God is aware with your problem. Unanisikia?
Yeah.
Nataka niwaambie Mungu anajua mnalolipitia.
God knows.
Anajua changamoto yenu.
He knows
Naitangazia leo ndio mwisho.
Today is the end of it.
Na pia baba aliweza kuzungumza akasema kwamba kuna taarifa ambayo daktari aliweza kukupatia, na akasema usikubali kufanyiwa operation. Hiyo taarifa unaikumbuka?
Kuhusiana na shida kwenye njia ya mkojo.
Kwamba katika mfumo wa mkojo kuna tatizo.
Ni kweli kuna tatizo.
Kuna kitu kingine ambacho kinakupa shida.
There is something that is making you Do not consider.
Usiwe na wasiwasi nacho. Sawa, ni cha ndani sana.
It is inner.
Kiko hapa.
It is here.
Usifanyie operation.
Do not be operated on.
Sawa nabii.
Usifanyie nini?
Operation.
Operation.
Na tatizo hili limekuwa la muda mrefu kidogo, linaanza polepole. Limekwenda limekwenda, sasa hivi likawa linaongezeka mpaka imefika mahala sasa daktari ambaye alikuwa na attend akawa anasema nahitaji sasa kufanyia operation.
Lakini baba amesema msifanyiwe operation na kile ambacho vyote vilivyokuwa vinawasumbua baba ameweza kuviona. Ashukuriwe Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye kwa kuweza kuona. Wakati baba anatoa unabii na kile ambacho amekuwa kikisema ni sahihi, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia furaha. Kwanza kama nilivyokuambia, nilikuwa nashangaa kwa sababu sikutegemea na sijamwambia, sijazungumza naye. Hata ule mtenda kazi aliyetupokea tulimwambia tu generally, hatukumwambia specific matatizo yetu ya kiafya ni yapi. Kwa hiyo nilishangaa, kwanza mwanzoni nilipata mshangao, lakini baadaye nikafurahi kwamba tatizo langu limepata ufumbuzi na kwamba sasa nitaepuka operation, kwa sababu muda wowote ule ilikuwa natakiwa nifanye operation kwa sababu daktari wangu ndo alishauri hivyo.
Unajua nani prostate cancer?
Do you know
Kabisa kabisa nabii.
Unajua?
Ni kweli naifahamu. Kwa sababu daktari wangu alishaniambia, actually alikuwa anataka nifanye operation wakati wowote kuanzia sasa.
Unaamini ya kwamba tayari mmeponywa wote wawili na hamna tatizo?
Kwa sababu sisi hatusikii maumivu, tumepona.
Amina, mbarikiwe sana sana na Mungu wa babangu Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza muujiza wenu.
Tunakushukuru sana.